Amina milele. Oh, amina milele. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakika hakuna Mungu mwingine kama huyu Mungu wetu mwema.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo, na muda umekuwa mwingi tangu last week hatukuweza kuonana, lakini leo Bwana ametupa neema tena kuja kusema nani na kuwatia moyo.
Hallelujah. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnatuamini, vile ambavyo mnatutia moyo.
Hallelujah. Yes, God.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninapenda tumshukuru Mungu tuweze kuanza kipindi cha leo.
Hallelujah.
Hebu tuombe. Mtakatifu Mungu mwema, nakushukuru sana tena kwa jioni ya leo, umetupa neema kuifikia.
Hallelujah. Asante mwema yetu. Ndio Bwana.
Wako wengi sana ambao hawajaweza kuifikia siku ya leo.
Ndio Mfalme.
Wako wengine ambao wameifikia leo lakini wako katika mazingira magumu sana.
Ndio Bwana.
Tunasema asante kwa uzima tulio nao leo.
Asante Mwokozi wetu.
Asante kwa sababu misiba inatokea lakini bado umetulinda hata sasa.
Asante Baba.
Baba, hatuna misiba inatupata ambayo inatusumbua.
Asante. Asante Mwokozi. Asante Bwana.
Tunakushukuru sana na kukusifu kwa sababu ni kwa wema wako tu.
Asante Mtakatifu.
Libarikiwe jina lako.
Barikiwe jina lako Bwana.
Tunawaombea wale ambao wanafiwa na wamefiwa, utawakumbuka Jehova.
Pewe sifa jina lako Mwokozi.
Wako wazazi wamefiwa, wako wakina mama wamefiwa na waume zao, wako wakina baba wamefiwa na wake zao.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mwokozi wetu, ndiyo Mfalme.
Mungu mtakatifu, wako watoto wamefiwa na baba zao na mama zao.
Katika jina la Yesu tawakumbuka Bwana.
Mungu mwema, wakumbuke kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Mfalme kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu tumeitoa mioyo yetu kutumikie.
Asante Bwana. Ndiyo Bwana.
Maisha yetu Bwana ni kama cheki ambayo haijaandikwa.
Ndiyo Mwokozi.
Tukaisaini maisha yetu, tukasaini kama cheki ambayo ni haijaandikwa.
Ndiyo Mwokozi wetu.
Tukasaini na kukupa wewe uandike kiasi ambacho unataka kutoka kwenye maisha yetu.
Ndiyo Bwana.
Mungu mwema, utatulinda na kila muovu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tulinde na kila muovu tusiyemjua.
Katika jina la Yesu.
Wajua mioyo ya wanadamu, wajua mioyo yetu mtakatifu.
Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Tulinde Baba kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mengi ambayo shetani anatafuta kututumbukiza kwamo, mengi sana, mengi sana lakini kwa mkono wako utatuepusha tu.
Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
Tumekutegemea tangu siku zote na hata sasa bado ni mkono wako unatushika.
Kwa jina la Yesu. Mwenye nguvu na mamlaka. Katika jina la Yesu ndiyo Bwana.
Ebeneza wetu wewe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Mwokozi wetu. Pokea sifa na utukufu Bwana.
Sema nasi leo Bwana, ni kwa jina la Yesu tunaomba na kukushukuru.
Katika jina la Yesu. Gusa watu wako Bwana.
Amen.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Ninamwamini Mungu atatubariki sisi sote.
Hallelujah.
Ngoja tumwabudu Mungu kidogo, alafu nimwache mama pia aweze kusema neno moja, alafu tutaendelea tena.
Hallelujah.
Nataka tumwabudu Mungu pamoja.
Hallelujah.
Tumwabudu Mungu pamoja.
Hallelujah.
Tumwabudu Mungu pamoja kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Ndio Bwana.
Asante Mungu wetu mwema.
Hallelujah.
Asante Mtakatifu.
Hallelujah.
Tunakuabudu Jehova.
Unastahili Bwana. Unastahili kutukuzwa.
Tunakuabudu Mungu mwema. Tunakuabudu Mungu wa kweli.
Unastahili kupewa sifa Bwana.
Tunakuabudu Jehova.
Ndiyo Mwokozi.
Libarikiwe jina lako.
Ndiyo Bwana.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Ndiyo Mwokozi wetu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kimbilio letu, wewe peke yako Baba.
Hakuna mwema kama wewe. Ndiyo Mfalme.
Tunakuabudu Jehova kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunakuabudu Jehova kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuabudu Jehova. Katika jina la Yesu.
Tunakuabudu Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuinamia Bwana. Kwa maana wewe ni Ebeneza.
Sema nasi Bwana.
Tunakupenda Mfalme. Katika jina la Yesu.
Sema nasi Baba.
Pokea sifa na utukufu
Abudu
Asante Mtakatifu.
Bwana. Katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo Bwana.
Asante Bwana. Karibu katikati yetu Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Ukamguse kila mmoja wetu Bwana.
Asante Baba.
Sitaabudu miungu mingine
Ukamponye kila mmoja wetu Bwana.
Asante Mungu wetu.
iliyo na mikono
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
iliyo,
Asante Jehova.
Damu yako Bwana, damu yako ya thamani
sitapiga magoti
Asante Jehova.
inayoponya magonjwa, inayotakasa watu wako, inayofungua watu wako katika jina la
Asante Jehova.
nitakusanya
Yesu.
Asante Yesu.
sadaka zangu ziwe
Haleluya. Asante
Asante Mungu mwema.
manukato
Mwokozi.
Sante Simba wa Yuda, sante Mtakatifu.
Sema nasi leo Baba. Sema nasi Mtakatifu.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi Jehova, Jehova. Hatuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi, sema nasi Baba. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Glory to your name. Glory to your name. Glory to your name.
Ustahili.
Glory to your name, Jesus. Glory to your name, Jesus.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
The one by the camera. This one here. Yes, God.
heshima na mamlaka vipokee.
Yes, Lord. Turn it off this one here. Jina la Yesu.
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Turn off the one in front of you. Right. Glory to Jesus.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
Hallelujah.
heshima na mamlaka vipokee.
Hallelujah. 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 Tunakupenda Yesu.
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
Tunakupenda Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
pokea sifa.
Hallelujah. Kama umejiunga na sisi na hujaweza kushare on Facebook, tunakukaribisha, tunaomba uweze kushare Facebook. Tunataka kuanza sasa, tunataka kuanza. Karibu sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante sana. Thank you so much for joining us tonight. Thank you so much for joining us. May God bless you. We thank you, we appreciate you, and we thank God for you tonight. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Glory to Jesus. Glory, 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 glory. Asante Yesu. Asante Yesu. Glory to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Please invite a friend, invite somebody, invite friends, invite somebody. Karibisha marafiki, karibisha ndugu, karibisha kila mtu unayeweza kumkaribisha. Share on Facebook. Invite friends, invite everybody you can invite. Glory to Jesus. Hallelujah. Basi namkaribisha mama, atawasalimia kidogo alafu tutaanza. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Mnaendeleaje? Tumewamisi.
Sana kabisa.
Siku ya Alhamisi hatukuweza kuwa pamoja, lakini tunafurahi leo kuwa nyumbani mwa Mungu tena,
Kabisa. Come on.
kuweza kuliinua jina lake na pamoja na kuongea na ninyi maneno ya Mungu na kutiana moyo na kukumbushana jukumu letu la kumpenda Mungu na kumfuata Mungu na kukumbushana pia majukumu yetu ndani ya ndoa zetu.
Kweli kabisa. Kabisa kabisa. Kweli kabisa.
Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia na kutuwezesha.
Good word, good word.
Yako mambo mengi yanayotupiga vita kila siku, hata pale ambapo mtu unaweza ukasema kesho asubuhi nitaamka nimtafute Mungu niombe.
Come on.
Hiyo kesho asubuhi usipojitahidi unaweza ukajikuta hukumtafuta Mungu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinatupinga daily, kila siku ni vita.
Kabisa.
Lakini Biblia inasema kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yetu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ya kwamba tunapoendelea kutembea na yeye ataendelea kutuonyesha tukanyage wapi, ataendelea kujifunua kwetu. Kwa hiyo tutaweza kutembea na yeye kwa mwongozo wake.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni furaha yangu kujua kwamba leo tunakwenda kumsikia Mungu tena. Unajua, ukiwa unakwenda mezani kwenda kula chakula lazima uwe na njaa.
Come on.
Chakula kinapokuwa kimeandaliwa, ili uweze kukienjoy chakula lazima uwe na njaa. Kwa hiyo tunapokuja
Kabisa kabisa.
Nyumbani mwa Mungu, sehemu ambayo unakwenda kulishwa neno la Mungu.
Kabisa.
Sisi tupo kanisani sasa hivi. Kwa hiyo lazima uje mbele za Mungu ukiwa na njaa. Na ukiwa na njaa utakula vizuri sana.
Come on.
Hallelujah. Kwa hiyo namuomba Mungu kwamba jioni ya leo uisikie njaa ya Mungu ndani yako.
Come on.
Ili uweze kumla Mungu. Hallelujah. Ili aweze kujaa ndani yako. Mungu awabariki sana.
Glory to God.
Amen.
Glory to God. Tunapenda leo kuzungumza maneno ya Mungu kuhusu moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Na ninajua inawezekana umekuja ukiwa unajiandaa kusikiliza kuhusu ndoa. Labda somewhere tutazungumzia kuhusu ndoa, lakini tunataka kuzungumzia kuhusu moyo wa shukurani. Na kwa sababu hiyo napenda sana uweze kuyasikiliza maneno ya Mungu ya leo. Tunahitaji sana ujifunze kitu kimoja cha muhimu sana kuhusu moyo wa shukurani. Tutakwenda kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza. The book of Psalm chapter 9 verse number 1. Tutasoma ule mstari na tutasoma mistari mingine. We're going to read from the book of Psalm chapter number 9 verse 1, and then we'll read other verses as well. Tunapojifunza moyo wa shukurani. Hallelujah. Hebu tusome. Biblia yako inasema, I will give thanks to you, Lord, with all of my heart. I will tell of all your wondrous deeds. Sikiliza tena, huyu ni David anazungumza. Anasema, Daudi anasema tena, sijui kama una Kiswahili chake. Hebu soma mama.
Nasoma katika jina la Bwana. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Aha.
Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Aha.
Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu.
Come on.
Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako.
Mstari wa kwanza tena peke yake.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Unasikiliza hapa Daudi anazungumza, lakini hapo chini anaeleza vitu vinavyohusiana na adui. Kwa haraka haraka wako maadui wa aina kama tatu hivi. Adui wa kwanza kabisa, adui wa kwanza kabisa ni shetani. Shetani ndiye adui wa kwetu, adui wa kwanza. Na ambacho huwa anakifanya, huwa haji yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, lakini anatumia watu kwa njia mbalimbali. Adui wa pili ni wewe mwenyewe. Inaweza kukuchanganya kidogo, how? Yani nawezaje kuwa adui mimi mwenyewe? Unakuwa adui wewe mwenyewe sana kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe.
Amen.
Tamaa zako mwenyewe ndio zinazokuletea uadui. Unatamani kitu ambacho baadaye kinakuletea matatizo. Mpaka, na kwa sababu ya wanadamu tulionao, tamaa hizi tunapotamani sana, halafu baadaye unapata matatizo kwa sababu uling'ang'ania kitu ambacho wewe ulikitaka bila kujali kama ni Mungu anakitaka. Na wakati mwingine tunajidanganya kwamba Mungu anataka, lakini kusema kweli sio Mungu anataka, ni wewe unataka, ni mimi ninataka. Kwa hiyo baadaye unajikuta unatumbukia kwenye matatizo ambayo unaanza kujiambia, ningejua nisingefanya hivi, ningejua nisingeondoka pale.
Ningejua nisingefanya kile, ningejua nisingesema kile. Adui wa kwanza ni shetani, adui wa pili ni sisi wenyewe, na adui wa tatu, kwa haraka haraka bila kuchambua chambua, adui wa tatu ni wale wanaotuzunguka. Wanaotuzunguka kuanzia mtoto wako mwenyewe, mtoto wangu mwenyewe, mke wangu mwenyewe, au mume. Come on mama, help me. Let me hear you.
Au mume wako mwenyewe.
Au mume wako mwenyewe, ndugu zako wa aina zote. Adui anakuwepo katika hayo maeneo manne. Sasa Daudi hapa anazungumza kitu kikubwa ambacho nitataka nikigawanye katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hiyo ambayo tumesema, moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Unapokuwa umezungukwa na maadui watatu kama hao, na bado Bwana anaweza akakushindia, na bado Bwana anaweza akakutendea muujiza, na bado Bwana anaweza kushinda vita yako. Lazima uwe na namna ya kurudi kumwambia Mungu na kushukuru, na shukurani yako isiwe shukurani ya midomo peke yake. Sijui kama unanisikia, sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Lazima tujue namna ya kurudi kumwambia Mungu asante, kwa sababu anakushindia, ananishindia vita ambazo hata nakuwa sijui. Haleluya.
Amen. Ngoja tu break down ili watu muweze kuelewa, kwa sababu mtu anaweza akasema inakuwaje mume wako kawa adui yako?
Karibu sana mama.
If you will not break down they will not understand.
Sawa kabisa.
Biblia inasema kwamba adui wa kwanza, pastor amesema ni shetani, lakini mimi I will put in my way. Adui wa kwanza kabisa ni mwili wako wewe mwenyewe, is your flesh. The Bible says that the flesh is fighting with your spirit kila siku, kwamba mwili wako unapingana na roho, mwili unakataa tabia za rohoni, mwili unakataa kutembea na Mungu, kwa sababu mwili una belong kwenye mavumbi. Hallelujah. Mwili una belong, una belong na kwenye mavumbi. Mwili una belong na mambo ya dunia hii.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na kabla Mungu hajaingia maishani mwako, ni wewe unamkubali yeye kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakufosi wewe kumfuata yeye.
Ndio.
Kwa hiyo pastor anaposema adui ya kwanza ni shetani, very true, ni shetani. Lakini shetani ili aweze kuconnect na wewe, ana connect na wewe na mwili wako. Au ana connect, Biblia inasema kwamba yeye ni baba wa dunia hii. Kwa maana hiyo anatawala the things of this world. Ili wewe uweze kuoperate kwenye hii dunia, unazaliwa kwanza, unavaa mwili. Kwa hiyo mwili wako una connect na the things of this world.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ili wewe uweze kumwabudu Mungu, unamwabudu Mungu in the spirit. Kwa hiyo Mungu anafanya connection na spirit yako, lakini spirit iko ndani ya mwili wako. So the battle, vita tulio nayo tunayo katika mwili huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema kwamba adui ni shetani, namba moja. Adui wa pili ni wewe mwenyewe, ni your flesh. Kwa sababu flesh inapingana na vitu vya Mungu.
Kabisa.
Flesh inapingana na idea za Mungu.
Kabisa.
Watatu ni wale watu wanaokuzunguka.
Kabisa.
Ni wale watu ambao wanakuinfluence.
Kabisa.
Kwa sababu shetani
Dani.
akishindwa kukutumia we mwenyewe au akishindwa kukuconvince we mwenyewe, anachofanya anaenda kwa wale ambao wako karibu na wewe.
Turn the slide. No. No.
Akisha kwenda kwa wale watu wako karibu na wewe, Bwana akikuwezesha, Bwana akuweza ukashinda hiyo, ana jinsi ambayo yeye mwenyewe anakufight.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tunachoongea hapa ni mangapi ambayo umepita.
Come off.
Na tunaposema kwamba wa nyumbani mwako wanaweza kuwa adui, we are not talking about killing you. Tunaongea kuhusu kupinga mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu wakati mwingine hata watoto wako wanaweza wasijue mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Kabisa kabisa.
Hata mume wako, hata ndugu zako wa karibu, hata wazazi wako pia. Kwa hiyo tunapoongea tunaongea Uadui katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, sio uadui katika kuuana.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo adui wa kwanza ni shetani, lakini nikisema mimi maisha yangu, adui wa kwanza is my flesh, the mwili ambao nimeuvaa, kwa sababu before hatujamweka shetani, kuna mwili, kuna desire ambazo tumezaliwa nayo, human nature, and nature ya mwanadamu ni dhambi.
Kabisa.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba he knew the nature of man. That's why hakujiaminisha kwa watu, kwa sababu alijua nature ya mwanadamu. Nature inaweza ika change any time.
Kabisa, kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we are talking from that perspective. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mama kwa kuliweka vizuri hivyo. Kwa hiyo adui yetu wa kwanza huwa ni shetani, lakini maandiko yanaonyesha jinsi ambavyo uadui ulianza kati ya yeye shetani na Mungu, pale ambapo shetani alimuendea kinyume Mungu, akataka kukaa juu ambako Mungu alikuwa. Tusianzie mwanzo, mnafahamu somo hili tumejifunza mwanzoni namna ambavyo shetani kama Lucifer alikuwa malaika mkuu aliyekuwa anasimamia uimbaji mbinguni, aliwekwa mahali pa juu sana. Biblia inazungumza namna ambavyo alikuwa amezungukwa na anointing sio ya kawaida, lakini ukubwa alikuwa amepewa akatamani awe juu zaidi, na alivyotamani kuwa mahali ambapo Mungu alipo ndipo shida ilipoanzia. Kwa hiyo it's very important, very important to all of us to understand kwamba ni lazima tuweze kujua kumuelewa shetani ambavyo anakuwa anapigana kutuona tunamkosea Mungu. Sasa nisitoke kwenye topic ya kwanza, ni namna ya kumshukuru Mungu. Namna ya kumshukuru Mungu. Tutajaribu kuweka Kiswahili na Kiingereza, muda ni mdogo kidogo. Tutajaribu kuweka Kiingereza na Kiswahili. Our desire is for you to understand.
Amen.
Our desire for you to understand.
Amen.
Sasa what the devil does, the devil finds a way to bring enmity between us and God. He already is God's enemy. The devil is already God's enemy. What he's doing is to bring the same problem to us. So we will disobey God. Once we disobey God, we create enmity between us and God. So what we do is to know how to identify, how to spot, how to be able to tell, how to scan, how to be able to spot, namna ya kujua ya kumgundua, how to recognize the devil in the sense that kama kuna mahali ambapo anajaribu kutuongoza kwenda kinyume na Mungu na atuletee uadui na Mungu, tunajaribu kujua namna ya kumkatalia. Sasa wakati mwingine unajikuta unakubali yale ambayo shetani anakuconvince. Kumbuka kwamba you have to remember again, this is it's kind of hard. My mind is trying to make sure you understand this. I may have trouble coming back to English and Swahili because of the time we have, but I'm going to try my best. Naweza nikapata shida kuleta Kiswahili na Kiingereza kwa sababu ya muda tulionao, lakini nitajitahidi vile ninavyoweza. Shetani anachofanya huwa ananong'ona. What the devil does, he whispers. He whispers, he gives a thought, anakuletea wazo, anakuletea wazo, halafu hilo wazo unaanza kulifanyia kazi.
Mm.
Na sio tu wazo peke yake, pia anaweza akakuletea ugomvi wa namna moja au nyingine. Anaweza akamtumia mtu akuchokoze, akuseme ubaya, akufanyie ubaya, afanye kitendo ambacho kinakutia huzuni, kinakutia uchungu. Halafu shetani akishaona umefanyiwa uchungu au umefanyiwa kitu kibaya, when the devil suggests an idea to you, or he uses somebody else to choke you, to start something in you, the devil comes back and begin to whisper.
Mm.
Shetani anakuja baadaye anaanza kunong'ona, anakuambia unaona alivyokufanyia. Unaona alichokufanyia, unaona vile alivyofanya, unajua, unaona vile alivyosema, unaona kile alichokufanyia. Sasa wewe kama sio mtu unayeishi rohoni,
Mm.
Kama nakuwa sio mtu nayeishi rohoni, nitayachukua hayo ambayo shetani amenifanyia, mtu amenifanyia, nitachukua kile ambacho mtu amenifanyia, nitachanganya na sauti ambayo shetani ananiambia. So what I will do, I will look at what somebody has done to me. I will connect with the whispering of the devil.
Mm.
If I focus on what somebody has done to me and connect with what the devil is whispering to me, then something on the inside of me, sasa ndani yangu kutalipuka kiasira fulani.
Mm. Mm.
Hicho kiasira kikilipuka kinaleta shida.
Mm.
Hicho kiasira kitaniongoza kwenda kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nirudi tena kwenye pointi yangu kwamba Mungu anatutendea mambo makubwa.
Mm.
Mungu anatufanyia mambo makubwa. Leo hii nazungumza na watu ambao mna ushahidi wa mambo Mungu amewatendea.
Amen.
Hata mahali ambapo adui alikufanyia ubaya au adui alipanga kufanyia ubaya.
Mm.
Wakati mwingine hukujua kama ni adui, hukujua kabisa, ulikuwa unamchekea, unaanika meno yako yote, akiwa na shida unamsaidia, kumbe hukujua kwamba ni adui. Bado hata kama kuna mabaya alikufanyia, bado Mungu akakusaidia.
Amen.
Mungu akakuchomoa kwenye shida.
Amen.
Mungu akakuponya uchungu.
Mm.
Mungu akakufanyia kitu kikubwa. Nachotaka kusema, je, Mungu alipokufanyia aliyokufanyia, ulijua namna ya kwenda kumshukuru?
Mm.
Ulijua namna ya kumrudishia Mungu shukurani?
Mm.
Ninasimama hapa au nina focus kwenye moyo wa shukurani kwa sababu huu mwezi wa 4, baada ya kama wiki mbili, kanisa hili tunakuja kumletea Mungu sadaka ya shukurani.
Mm. Mm.
Tunakuja kumletea Mungu sadaka ya shukurani kwa mambo makubwa ametutendea kwa mwaka mzima wa mwaka jana mpaka leo hii.
Mm.
Yako mambo yametokea kwenye maisha yetu. Yako makubwa Bwana ametutendea, na hayo hayaishii kumshukuru Mungu kwa kinywa peke yake, kwa maneno peke yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Lazima kumletea Mungu sadaka ya shukurani. Maandiko yanasema kumletea Mungu sadaka ya shukurani.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba honor the Lord with your substance.
Hallelujah.
Mheshimu Mungu wako kwa mali zako.
Mm.
Unamletea Mungu sadaka ya shukurani kama ambavyo alikuwa anafanya Elkana.
Mm.
Maandiko yanazungumza kuhusu Elkana aliyekuwa mume wa wake wawili, Penina na nani?
Mm. Penina. Na Penina.
Penina kwa Kiswahili, mama ananikumbusha Penina kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni Penina na Hana. Hana, nafikiri Kiswahili kinasema Hana au kinasema Ana, lakini hawa wamama wawili, these two women were wives to Elkanah. Elkana alikuwa ni mume. Kila mwaka maandiko yanasema alikuwa anapanda kwenda kupeleka sadaka maalum kwa Bwana.
Amen.
Na tunaona the same thing hata kwa wazee wetu akiwemo Ibrahim. Kila mahali Bwana alikuwa akimweka, alikuwa anajenga madhabahu ya kumtolea Bwana sadaka.
Ni kweli.
Leo kanisa letu, leo Wakristo wenzangu, tunashindwa namna ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa anatutendea. Jamani, Mungu anakutendea mambo mengi.
Mm.
Mungu ananitendea mambo mengi mwaka mzima. Nikikushuhudia mambo Bwana amenitendea, mambo ambayo Bwana amemtendea mama hapa mwaka huu, jamani, mambo makubwa, mambo makubwa, mambo ambayo hela yangu haiwezi kufanya, mambo ambayo elimu yangu haiwezi kufanya, mambo ambayo hela ya mama haiwezi kufanya, pesa ya mama haiwezi kufanya, isipokuwa Mungu peke yake. Haleluya jamani, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya. Na Mungu anapokutendea, you have to be able to bring a thanksgiving offering to God. You got to be able to bring a thanksgiving offering to God. God has done so much for you, has done so much for you. You look back over your shoulder. You look back on the things God has done to you, on your children, your health. Watu wengine Bwana amekulinda na mauti. Mwaka jana ulikuwa unaondoka.
Mm.
Mwaka jana ulikuwa ufe, uliugua sana, lakini Bwana akakulinda. Tazama, na hata sasa bado ni mzima, unaendelea kupumua.
Hallelujah.
Ni mkono wa Bwana uliokufikisha hapa.
Hallelujah.
Je, umeweza kumshukuru Mungu? Umeweza kumletea Mungu sadaka ya shukurani? Ndugu zangu, mbona tunauhuzunisha moyo wa Mungu kwa kukosa moyo wa shukurani?
Mm.
Mbona tunauhuzunisha moyo wa Mungu anapotutendea mambo makubwa na bado hatuwezi kurudi nyumbani mwake tukamletea sadaka ya shukurani?
Mm. Mm.
Ndugu zanguni, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii?
Mm.
Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii?
Mm.
My brothers and sisters, ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, ninawatia moyo leo, nawatia moyo leo, ungana pamoja nasi, ungana pamoja nasi tunapojiandaa kumletea Mungu sadaka ya shukurani tarehe 16, siku ya Easter, siku ya Pasaka.
Mm. Mm.
Kanisa hili tunamletea Mungu sadaka ya shukurani, tunamletea Mungu sadaka maalum ya shukurani, tunaita sacrificial thanksgiving offering.
Hallelujah.
Tena ngoja niiweke vizuri, a special sacrificial thanksgiving offering.
Mm. Mm. My God.
Na narudia tena, a special sacrificial thanksgiving offering, sadaka pekee maalumu ya kuteketeza au ya kujikana.
Mm.
That's the word, that's the word. Ya kujikana, ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ametutendea, ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ametutendea, ya kumshukuru Mungu kwa aliyotuvusha.
Ndio. Ndio. Mm.
Ametuvusha mengi sana jamani.
Hallelujah.
Nikiangalia ni ajali ngapi Bwana ameniepusha nazo. Niliwahi kushuhudia hapa mwaka jana tu hapa, sijui kama ni mwaka jana au mwaka huu.
Mm.
Nilikuwa nasafiri na familia yangu, ilikuwa nipate ajali mbaya sana, Bwana akaniokoa kwa mkono wake.
Mm. Hallelujah.
Leo namshukuru Mungu, matendo makubwa amenitendea.
Hallelujah.
Mengi sana siwezi kueleza. Nina watu hapa kanisani Bwana amewatendea miujiza mikubwa.
Mm.
Jamani, moyo wa shukurani, yawezekanaje Bwana anaweza kukutendea mambo makubwa na bado mpaka leo unampa Mungu kalenda?
Mm.
Wako watu wengi anasema, mimi najua Bwana amenitendea, nitaenda tu nitampelekea tu Bwana shukurani, najiandaandaa. Na unampiga Mungu kalenda. Ulikuwa umpelekee Mungu sadaka ya shukurani mwezi wa kwanza, ukasepa.
Mm.
Ulikuwa mpelekee Mungu sadaka ya shukurani mwezi wa pili, ukasepa.
Mm.
Mwezi wa tatu hukufanya. Tunaingia mwezi wa nne sasa huu, bado sijui kama unaendelea kusema natafuta, natafuta. Yaani kila pesa ambayo umekuwa unakusanya imekuwa inakwenda towards wewe mwenyewe, mambo yako wewe mwenyewe.
Mm.
Unasema nitamleta tu Bwana shukurani.
Mm.
Jamani, jamani, ngoja nikufundishe kitu kimoja cha haraka afu nimruhusu mama apate kuchangia pia.
Mm.
Tumeumbwa kwa mfano wa Bwana, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna tabia zingine tunazo ambazo tunazipata kutoka kwa Baba yetu Mungu.
Mm.
Ukimfanyia mtu mambo mazuri mara ya kwanza, ukamfanyia tena mara ya pili, mara ya sita, mara ya 10, ukaendelea kumtendea, na unakuta kila unapomtendea wema huyo mtu hakuna shukurani.
Mm.
Nikuulize swali, utaendelea kumtendea huyo mtu? Utaendelea kumfanyia huyo mtu asiyekuwa na shukurani? Ilikuwa ni mwaka jana ambapo Bwana alizungumza na sisi akasema, niitie kusanyiko langu, waambie maneno haya kwamba moyo wangu na huzuni kwa sababu nimewatendea watu mambo makubwa na mambo mazuri sana kwa muda mrefu, lakini hawana moyo wa shukurani.
Mm. Mm. Mm.
Bwana akaendelea kusema, na hata wengine nimesimama kuwatendea mambo makubwa na maombi yao wengine siyajibu tena, kwa sababu nilikuwa na wajibu maombi yao, lakini siwaoni wanarudi kuleta sadaka ya shukurani. Hawajui namna ya kurudi kunishukuru.
Mm.
Maandiko yanasema muheshimu Mungu kwa mali zako.
Mm.
Njoo nyumbani kwa Bwana na sadaka ya shukurani.
Mm.
Umshukuru Mungu kwa matendo ya makubwa amekutendea. Nani kama Mungu? Ni nani kama Bwana? Ni nani anaweza kukutendea kama alivyokutendea Mungu? Adui zako walipokaa wakuangamize, wakule nyama, Bwana akasimama akasema haiwezekani.
Jesus.
Akakuokoa na mitego, akakuokoa na magonjwa, akakuchomoa kwenye mitego, akakuchomoa kwa mwanaume ambaye alikuwa akumalize, akakuchomoa kwenye ndoa ambayo ilikuwa ikumalize.
Jesus. Jesus.
Shukurani yako iko wapi ndugu yangu? Shukurani yako iko wapi ndugu yangu? Lazima tuwe waangalifu, tusimchezee Mungu jamani. Mungu akasema kuna wengine maombi yao sijibu, maana yale niliyowajibu hawajaweza kuniletea shukurani, hawajaweza kurudi nyumbani kuniletea shukurani. Nitakupatia tu picha ndogo bila kukupotezea muda, na mama ataongezea. Yesu akawaponya wenye ukoma 10.
My God.
Akawaponya wenye ukoma 10. Lakini waliorudi kumshukuru walikuwa wangapi?
Moja.
Mmoja tu. Nataka nikwambie, unaposhindwa kurudi kumshukuru Mungu, Mungu kinamsumbua. Yesu alipowaponya 10, akarudi mmoja, kilimsumbua. Na kilimsumbua, aliuliza, hivi hawakuwa 10? Mbona amerudi mmoja tu? Yaani hata Mungu mwenyewe alishtuka. Ndugu yangu, hivi ninavyoongea na wewe, Mungu anasumbuka anapoona hatujui namna kumshukuru. Inamdisturb Mungu. Leo makanisa yamejaa watu wengi. Leo tuna watu wengi, tunakwenda makanisani kila Jumapili, lakini hatujui namna kurudi kumshukuru Mungu anapotutendea mambo makubwa.
Jesus.
Bwana anataka mwaka huu tena wale ambao wataweza kuungana na sisi waisikie sauti ambayo Bwana anasema na kanisa lake leo. Anasema, nileteni sadaka ya shukurani, nileteni sadaka ya shukurani, muone kama sitawafungulia milango zaidi, sitawajibu maombi zaidi. Na kuambia wako watu ambao Bwana ameziba.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu tumekosa shukurani. Bwana Mungu wako hapendi mwanadamu asiyekuwa na moyo wa shukurani. Nitamruhusu mama apate kusema maneno machache kuongezea tunapokutia moyo, halafu tutaendelea. Karibu sana mama.
Amen, amen. It's very powerful.
Glory to Jesus.
Ningependa tu pastor aendelee. It's very powerful. I don't want to add anything.
Glory to Jesus.
I would love pastor to continue to teach. It's a good word.
Kwa hiyo niendelee kidogo tu. Leo hii, shikia hapa. Leo hii ndugu zangu, Bwana akikufunulia kasheshe ambazo amekuepusha nazo, Bwana akikufunulia ni mara ngapi walitaka kukufukuza kazi,
Mungu wangu.
kila wakipanga Bwana anapangua.
Mungu wangu.
Bwana akikufunulia, maana kuna vitu vingine Bwana anatuficha ni vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Mungu wangu.
Bwana akikufunulia ni mara ngapi Mungu, mara ngapi shetani alitaka kumfyeka binti yako,
Mungu wangu.
kwamba anavyozungumza na hivi hivi binti yako angekuwa ni mjamzito
Jesus.
au angekuwa amepata gonjwa,
Jesus.
lakini Bwana akafanya kichaa chake fulani tu hivi, akakuotesha ndoto.
Yesu. Jesus.
Sio kwamba ulimshaurisha wewe, sio kwamba ulifanya, akakuotesha ndoto, ukaamka umeota ndoto, umekuwa disturbed. Kumbe ile ndoto ndio ilikutoa kwenye kasheshe.
Jesus.
Pamoja na hayo yote, bado hujui namna kurudi kumwambia Bwana asante.
God.
Isingekuwa ile ndoto ningefanya nini mimi? Isingekuwa ile ndoto ningefanya nini mimi?
My God.
Wengine wala sio ndoto. Mungu aliruhusu adui yako afanye kosa moja tu ushituke. Manake mlienda vizuri kwa muda hukushitukaga.
Jesus.
Maana alijua namna kucheza na wewe huyo adui.
My God.
Mwaka wa kwanza, Mwaka wa pili hukushtuka. Bwana akasema mwanangu ataangamia. Akaruhusu, Mungu akaruhusu adui yako afanye kosa moja tu likuamsha usingizini.
Yesu
Leo unasema hey, yani lisingetokea nisingejua.
jua Mungu wangu.
Sema, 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 come on. Nilikuwa natafuta namna kukuchokonoa, nikuchokoze kidogo. Come on.
Biblia inasema mshukuruni Bwana katika kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Kwa kila jambo. Madola babasa. Come on.
Jamani, mapenzi ya Mungu saa ingine hayaeleweki.
Come on.
Mapenzi ya Mungu wakati mwingine huwezi kuyaelewa.
Come on.
Mapenzi ya Mungu wakati mwingine you can't discern them mpaka something itrigger.
Come on.
Then Mungu ajireveal, then unasema kumbe humu namo kulikuwa na Mungu.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba ndugu zake Joseph walipokuwa wamemwazia Joseph mabaya, walipogundua kwamba Joseph kwanza anaota ndoto,
Turn off the money. Ndio. Come on.
pale alipokuwa anawasimulia ndoto zake zikawa zinawauzi.
Come on.
Kitu cha pili, Joseph anapendwa na baba kuliko sisi wengine wote.
Come on.
Alafu baba amemshonea nguo ambayo sisi wengine hatuna.
Turn on this one. Ha. Talk, talk, talk to girl.
Biblia inasema ya kwamba yeye maskini akawa ameamka asubuhi anawasimulia tu ndoto anazoziota.
Ndio.
Na ndugu zake walivyo wakafikiria kwamba nini wamuue.
Ndio.
Lakini Biblia inasema kwamba yale mabaya, sijui Biblia Kiswahili inasemaje, but God turned evil to good.
Evil. Yes, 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 yes.
Yaani Mungu pamoja na ndugu zake kumuuza, pamoja na ndugu zake kutaka kumuua, lakini kumbe ndani ya ile kulikuwa kuna mpango wa Mungu.
Yes. Yes. Come on.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hata hili leo tunalozungumzia, tulikuwa tusizungumzie kuhusu sadaka, lakini tumesikia mioyoni mwetu kusukumwa kuhusu sadaka.
Come on. Come on.
Alafu namsikia Bwana anasema hivi, pastor anaongea anasema kwamba yale Mungu ambayo amekutendea, yapo Mungu ambayo anataka kukutendea, sio tu kwamba about the past, but there's a future that God want to bless you in the future.
Jesus. Ha. Ah. Glory, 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 glory. Hallelujah.
Mungu anataka kukuprotect, na protection ziko za aina mbalimbali.
Hallelujah. Jesus.
Pastor ameongelea kuhusu watoto wetu kuwa protected.
Come on.
Pastor ameongea kuhusu rafiki yako kukuendea kinyume, Mungu akafunua.
Come on, come on.
Lakini yako mbele mengi yanayokuja ambayo hatuyajui.
Come on, come on.
Wakati mwingine unaweza ukakaa chini ukasema mimi kitu fulani na kitu fulani kimemtokea so and so, mimi hakiwezi kunitokea.
Come on.
Lakini hauwezi kujua shetani amepanga nini.
Glory to God.
Hallelujah. Na hatuinui vitu ambavyo shetani amepanga, lakini tunataka kwenda zaidi ya vile ambavyo shetani anaweza akatutime kupitia sense za kimungu, kupitia spirit ya Mungu.
Hallelujah. Kabisa. Jesus' name. In the name of Jesus.
Through the spirit of the living God, you can know even the trap that the enemy has put for you.
Come on.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine ambao Bwana anataka kutuponya.
Glory to God.
Kuna wengine ambao mnataka kuolewa. Kila aliyekuja alikuwa wrong. Kwa hiyo unamsubiri the right one.
Aha.
Lakini the enemy anajua kuwaleta wale ambao wako wrong, ambao sio wako. They look good but are not yours.
Aha.
And kwa sababu shetani anajua vitu gani tunavipenda. Kwa hiyo hata akiwaleta watu wanakuwa na zile features ambazo unazipenda. Lakini kumbe Mungu anataka utoe sadaka ili yule ambaye ni wako, ambaye amejificha, Mungu aweze kumleta kwako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka hii, kuna mambo mengi sana ambayo mimi binafsi naomba Mungu anitendee.
Bwana asifiwe sana.
Lakini Biblia najua inasema kwa maombi mengi na sadaka. Kwa sababu kuna wengine wetu maisha yako yote hujawahi kutoa sadaka. Inawezekana hauendi kanisani, kwa hiyo haujawahi kusikia hii sadaka, sadaka nini? Mimi sinaendaga Jumapili kanisani natoa sadaka.
Come on.
We're not talking about Sunday nani, sadaka Jumapili.
Come on.
Biblia inasema tithe and offering you have to give back to God.
Come on.
And when you give an offering, it's a blessing to you. But we are talking about a sacrificial. Something when you give to God, you feel kitu kimekutoka.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu una vitu ambavyo unataka Mungu akutendee.
Kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
Glory to Jesus. Ngoja tusome maneno machache hapa.
Jesus.
Tusome maneno machache hapa. Tusome maneno machache hapa.
To God, bless his holy name.
Glory to God.
Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Tunasoma maneno machache hapa
Hallelujah.
yatakayo kusaidia kuweza kujua ni kwa nini maombi na sadaka vinakwenda pamoja.
Oradabasha. Mando bokoriandere. Manda. Oriashadabasa.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10.
Oriadabasa. Hallelujah.
The book of Acts chapter number 10.
Hallelujah.
Mama is going to open that book right there.
Hallelujah, Jesus.
The book of Acts chapter number 10.
Hallelujah. Oyarabasha.
The book of Acts chapter number 10. We're going to read the verse 1 to 4, and then we're going to skip and go all the way to verse number, I believe, 30.
Oh. Okay. The book of,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutaruka tutakwenda mstari wa 30.
okay. Amen. Okay.
Matendo ya Mitume sura ya 10. Mama atasoma. Again, the book of Acts chapter number 10, verse number 1. Go ahead.
I'll read in the name of Jesus. Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Aha. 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 Okay. Rudia tena hapo.
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Rudia hapo taratibu moja moja.
Mtu mtaua,
Mtaua, ehe.
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Aha. Patamu hapo, endelea.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Haha. Come on.
Akaona katika maono waziwazi
Sasa subiri kwanza hapo. Unaziona sifa alizokuwa nazo. Ya kwanza, rudia tena mama. Mstari wa pili.
mtu mtaua.
Mtu aliyekuwa anamuogopa Mungu. These were the qualifications of Cornelius. Verse number 2. The book of Acts chapter number 10, verse number 2. These were the qualifications of Cornelius. Number 1, a devout man. A devout man. One that feared God
Jesus.
with all his house. Mtaua aliyekuwa anamuogopa Mungu yeye na familia yake. Yaani kuto kumwogopa Mungu kunasababisha unakula sadaka ya Mungu. Kuto kumwogopa Mungu kunasababisha unafanya vitu ambavyo hatupaswi kufanya. Yaani kupoteza hofu ya Mungu jamani ni chanzo cha matatizo mengi. Wengine tunakula mpaka sehemu ya 10 ya sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu ilikimbia. Tunashangaa kuna mambo hayatokei tena kwenye maisha yetu. Kuna maombi Mungu hajibu tena. Vitu anavyokufanyia Mungu anakufanyia kwa huruma zake, sio kwa sababu unamuogopa. Sio kwa sababu unamuogopa. Haya, tuendelee. He gave much alms to the people. He gave so much to the people and prayed to God. Alikuwa mtoaji na alikuwa naomba. Akawa anapiga maombi lakini mtoaji. Anapiga maombi mtoaji. Hebu nisikilizie mstari wa 30 sasa. Mstari wa 30.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu.
Sikiliza. Alikuwa katikati ya maombi. Alikuwa naomba. Kumbuka ni mtoaji sadaka. Shida yetu sisi wa Pentecoste, Baadhi yetu tunaomba sana, lakini ikifikia kwenye kutoa sasa, mbinde, shughuli inakuwa kasheshe. Some of us Pentecostals, we are so good in prayer, but when it comes to giving, my goodness, we struggle, we struggle. May God help us. Cornelius here, we see he was a man, he was a devout man, a man that feared God with his whole house. He gave much alms to the people and prayed always. Maandiko yanasema kwamba he was in prayer. Verse number 30. And Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour. Yani yeye alikuwa anakata hata maombi ya kufunga. By the way, kuwatia tu moyo jamani, hili kanisa sasa hivi tuko kwenye maombi ya kufunga ya siku 14. Tunakutia moyo ujiunge pamoja nasi. Tunakwenda, tuko katikati ya maombi ya kufunga siku 14 mpaka tarehe 16 tunafungua Jumapili tarehe 16. Tunachanganya maombi na sadaka. Donis is going to bring me one of the yellow envelope. Tunachanganya maombi na sadaka. Tunachukua mfano Cornelius, kwa sababu lazima mwaka huu Mungu ajibu maombi yako wewe. Lazima mwaka huu Mungu akujibu maombi yako. Lazima usikubali miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, unatafuta Mungu akutendee muujiza, mambo hayaendeki, mambo hayafanyiki. Mwaka huu lazima Bwana akutendee muujiza. Mwaka huu lazima Bwana akutendee muujiza katika jina la Yesu. Mwaka huu lazima Bwana akutendee muujiza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utii neno la Bwana ambalo Bwana anasema nayo kupitia utumishi wako leo. Tii neno la Bwana, utamuona Bwana anakutendea. Wewe sio wa kwanza. Hapa kanisani wamejaa watu wengi, Bwana amewatendea. Ukisoma hizo comment hapo chini, ukasoma comment, utawasikia washirika wa kanisa hili. If you read the comments under this broadcast, this Facebook Live, you will be able to see some of the comments from the people in this church that God did a miracle to them after they brought to him a special sacrificial thanksgiving offering. My goodness, my goodness, my goodness. Nakwambia, there were people who were dismissed from their jobs. One particular here, he was dismissed from his job. Alifukuzwa kazi. Akasema nitafanya nini? Akasikia neno la Bwana. Ilikuwa ni kipindi ambacho tumeanza maombi ya kufunga, tumeanza maombi ya kufunga. Akalisikia neno la Bwana, akamletea Bwana ahadi ya sadaka. Mama atakwenda kuzungumzia covenant, ahadi, vow. Unamwekea mtu vow, Mungu anasema nataka uniletee sadaka. Mama atakwenda kuzungumza vow ambayo Hana, si ndio? Alimwekea Bwana, si ndio? Na Bwana akamwambia niletee kitu fulani. Mama atazungumzia. Usicheze na sadaka. Sadaka inazungumza mahali ambapo wewe huwezi kuzungumza.
Jesus.
Sadaka inazungumza wakati ambapo maombi yako hayawezi kuzungumza. Sadaka inaeleza vitu ambavyo kwenye maombi huwezi kueleza. Usicheze na sadaka hata siku moja. Na Bwana huwa hachanganyi utakatifu na sadaka. Anavichanganya pale ambapo vinakuja pamoja sawa sawa, lakini huwa anaangalia sadaka kama ilivyo na anaangalia utakatifu kama ulivyo. Wako watu, nakwambia, wako watu ambao sio watakatifu, lakini ni waaminifu kwenye sadaka, na Bwana anawatendea makubwa kwa sababu ya uaminifu wao kwenye sadaka. Cornelius akaomba, mstari wa 31 sasa.
Jesus.
Verse number 31. Let me read verse number 30. And Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour, and at the ninth hour I prayed in my house, and behold, a man stood by me before me in bright clothing. Malaika wa Bwana akamtokea katikati ya maombi, Anamletea jibu. Sikia maneno ambayo malaika anamwambia. Anamwambia mstari wa 31, verse number 31. Here's what the angel said to Cornelius. And the angel said, Cornelius, thy prayer is heard, and thy giving ahead in remembrance in the sight of God. Kiswahili inasemaje? Mstari wa 31 mama. Sikiliza. Mstari wa 31.
Akasema, Kornelio,
Malaika akasema, Kornelio,
kuomba kwako kumesikiwa
kuomba kwako kumesikiwa,
na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
pamoja na sadaka yako inakumbukwa mbele za Mungu. Kwa Biblia ya Kiingereza inasema have come before God as remembrance, kama kumbukumbu. Yaani sadaka unayotoa huwa haipotei, inakwenda mbele za Bwana na Bwana anaiona, kila akiona anakukumbuka wewe. Sadaka ya huyu Cornelius ilikaa mbele za Bwana. Mungu anasema imekaa kama kumbukumbu. Bwana anakumbuka mtumishi wake Cornelius. Usiache ukacheza na sadaka, ndugu yangu. Sadaka itakufanyia mambo makubwa sana. Muda umeenda, nataka kumaliza.
Amen.
Nataka nikutie moyo. Tuko katikati ya maombi ya kufunga hili kanisa. Bwana akaniambia, sadaka, nataka uwaite kusanyiko langu, waambie waniletee sadaka maalum ya shukurani, waone kama sitawatendea miujiza. Wakaanza kuleta tukaanza kukusanya hizi bahasha za njano, tukazigawa kwa washirika mwaka jana. Hebu now give me the whole thing. Tukaanza kuleta sadaka mbele za Bwana, tukaleta bahasha hizi mbele za Bwana. Hizi bahasha tumezileta mbele za Bwana ni bahasha nyingi sana ndugu zangu. Zote hizi, zote hizi, zote hizi, zote unaziona zilivyo nyingi, zote hizi, zote hizi, zote hizi, zote hizi unaziona nyingi sana. Watu walileta sadaka mwaka jana, wakaleta maombi yao. Nikwambie kitu kimoja sasa. Hizi sadaka, I don't know if your camera can go a little bit down without cutting our heads. Can you do that? Can you do that? Without cutting our heads? Okay, good. Just a little bit. Watu wakasikia wito, wakachukua hizi bahasha. Hizi bahasha kazi zake ni mbili. Kazi ya kwanza, unaandika mahitaji yako ulionayo. Unatengeneza listi ya mahitaji yako. Kama unakaa mbali na Columbus, unatutumia mahitaji yako kwa inbox. Hayo mahitaji yako nayapata mimi peke yangu na mama tu. Hakuna mtu mwingine anayasoma, hakuna mtu mwingine atajua. Ninayapokea, ninayaandika, nachukua listi yako, ninakuingizia kwenye bahasha yako, naandika jina lako hapo juu, ninaweka kwenye kitunga hiki, naleta madhabahuni kwa Bwana. Maombi yanaendelea, imekaa madhabahuni kwa Bwana. Hizi nazo kuonesha sasa hivi, hizi zote hizi ni za mwaka jana, na kama unanisikia na ulituma ya kwako na Bwana hajakujibu, usiogope. Hizi zinaishi madhabahuni, kila maombi zinapokea maombi, zitakaa hapa kama ni miaka miwili, kama ni miaka mitatu, lazima Bwana akutendee,
Hallelujah.
lazima Bwana akutendee, lazima Bwana akutendee muujiza. Kama umetuma maombi yako usiogope. Hata mwaka ukipita usiogope, siku moja kitaeleweka tu, maana Mungu hasemi uongo hata siku moja.
Hallelujah. Ndio,
God never lies.
ni kweli kabisa.
He never lies. Mwaka jana tukaleta mambo Bwana ametenda hapa kanisani, na watu wamefungua biashara kwa sababu ya sadaka hizi. Hapa kanisani na watu wamepandishwa vyeo wengi, mishahara imepanda kwa sababu walileta sadaka hii.
Hallelujah.
Kuna watu unanisikia saizi hapo, inawezekana umesubiri mshahara hujapata mshahara, umesubiri kupandishwa cheo hujapandishwa cheo.
Jina kidogo.
Umesubiri kupata ujauzito, hujapata ujauzito. Umesubiri sijui kile, sijui mume, sijui hiki. Usijue ya kwamba siri yako unatakiwa tu kuongeza sadaka na maombi yako. Bwana akutendee muujiza. My brothers and sisters, time has come. Usimtake Mungu awe anakubariki bariki wewe bila kufanya kitu chochote. Ndio shida tulionayo. Unataka tu Bwana upokee tu, upokee tu. Tangu maandiko, tangu Biblia walijua kumtolea Bwana, walijua kumletea Bwana sadaka na Bwana akawatendea mambo makubwa. Hivi ninavyoongea mimi na wewe hapa, Bwana ametendea muujiza, kamtendea muujiza mama, amepewa gari mpya ya mwaka 2017. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo na sadaka.
Jesus.
Sadaka kitu kingine. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, my best friend, Pastor Steve Wambura. Many of you know Pastor Steve Wambura. Alinifundisha kitu kikubwa sana. Alinifundisha kitu kikubwa sana. Ikaweka fukutu lile vuguvugu la joto ndani yangu kuhusu sadaka. Na nimeshuhudia mambo makubwa, mambo Bwana ananitendea jamani, ninachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka jamani. Sadaka inaongea mambo ambayo wewe huwezi kuongea.
Ni kweli.
Sadaka ikifika mbele za Bwana inakuja kama kumbukumbu, inaanza kufunua undani wako, inaanza kufungua machungu yako, inaanza kufungua idadi ya listi ya maadui zako, inaanza kufungua mambo ambayo unayaogopa yasikupate, inaanza kufungua siri za watoto wako, inaanza kufungua mambo mbalimbali.
Jesus.
Sadaka ina nguvu, my brothers and sisters.
Ni kweli kabisa.
Sadaka ina nguvu. Usifanye mchezo na sadaka, na lazima uitoe sadaka yako kwenye madhabahu ambayo Mungu anakaa.
Ni kweli kabisa.
Madhabahu zingine zimebakia kuwa jina, hayuko Mungu kabisa. Ukienda kusali hilo kanisa, kuna ule uoga wa dini. Kuna miti miti imepandwa hapo, kuna misalaba mikubwa mikubwa imewekwa pembeni, kuna kagiza fulani hivi kamewekwa hapo, kuna kaoga woga, ni kaoga tu kwa binadamu. Hakuna uwepo wa Mungu wewe unajua? Hakuna uwepo wa Mungu kabisa.
Jesus. Hofu haiwi ukiingia kanisani. Hofu unatakiwa kuwa nayo ukitoka kanisani.
Nakwambia, nakwambia, nakwambia,
Arabo shanda. The fear of God has to work when you're outside the church, outside the building of the church.
nakwambia, Lomanda baba baso.
When you're in the house of God, you need to have a fear.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lakini ile fear haitakiwi kukuacha unapotoka kanisani. Watu wengine wana hofu ya Mungu ya uongo.
Ha.
Kabla hajaingia kanisani, vile vitu ambavyo ni vibaya vibaya anaviacha nje mlangoni.
Jesus. Jesus. Jesus.
Anaingia kanisani, anasali. Akitoka kanisani anapitia pale ambapo aliacha kamzigo kake, anakachukua, anaenda.
Come on now.
Ulienda kanisani kufanya nini?
Tena wengine wanamaliza sana. Wanamaliza sana. Kabla hajaingia kanisani, akiwa ndani ya gari anamalizia kuvuta sigara yake ya mwisho.
Anaitupia mlangoni, anaisagasaga.
Anatupa na sagasaga, anaingia kanisani vizuri kabisa. Kumbe Biblia inasema hekalu sio jengo, ni mwili wako ambao unatundika vitu.
Mwili wako ni mwili wako wewe, usiuchafua.
Usichanganye. Ndio maana lazima ubadilishe unasali wapi. Utakufa hujui neno la Mungu. Lazima ulijue neno la Mungu. Maandiko yanasema watu wangu mwapotea kwa sababu hamyajui kwa kukosa maarifa, kwa kutokujua neno la Mungu. Anyway, nirudi kwenye pointi.
Jesus.
Sadaka yako ina nguvu. Kama unahitaji kuungana na sisi, unataka Bwana akutendee, usitume sadaka.
Jesus.
Usitume sadaka kwanza. Mimi nataka mahitaji yako. Mimi na mama tunataka mahitaji yako. Lazima Bwana akutendee muujiza wewe. Kwani wewe umemtendea Mungu dhambi gani? Wewe umemtendea Mungu dhambi gani asikutendee muujiza?
Jesus.
Wewe tutumie kwanza mahitaji yako. Halafu swala la sadaka libakie kwa moyo wako wewe na Mungu wako. Sisi tunataka kuombea mahitaji yako. Uamuzi ni wako wewe kuambatanisha mahitaji yako na sadaka au kutokuambatanisha. Siwezi kukulazimisha, haiwezekani. Kwani nikulazimishe?
Amen, amen, amen.
Wewe tuma tu mahitaji yako, hakikisha tumeyapata.
Hallelujah.
Tumeanza maombi ya kufunga, tunaombea sadaka, tunazipokea hapa. Bahasha zimeanza kuja, tumeanza kupokea bahasha. Kama unakaa mbali usiogope, hatuhitaji kukutumia bahasha. Wewe tutumie mahitaji yako. Inbox me.
Nina email address, ukiangalia comment hapo mahali fulani utakuta kuna email address yangu. Tutumie kwenye email au tutumie kwenye inbox ya Facebook, tutumie, tutapata mahitaji yako hayo. Na kama utaangalia kipindi hiki kupitia YouTube, kama utaangalia kupitia YouTube, tumia email. And here is the email. Email hii hapa, nkone_donis@hotmail.com. Kwa Kiswahili ni Nkone, Nkone, kwenye YouTube waandiki, kwenye YouTube waandiki. Hii ni kwa watu wa YouTube sasa.
All right.
Nkone, alafu kamstari ka chini hapo, unaweka mstari kadogo ka chini. Ukishaweka kamstari ka chini unaandika donis@hotmail.com.
Amen.
Namba ya simu 614-260-2636. Again, namba ya simu sasa huku ni Marekani, kwa hiyo lazima uanze na moja. 1 614 260 2636. Nitumie teksti ya mahitaji yako, nitumie email ya mahitaji yako.
Amen.
Mimi na mama unatutumia, tunachukua mahitaji yako listi nzima, tunaingiza kwenye bahasha, tunakuingizia kwenye bahasha yako. Tunazo hapa, tuna bahasha yako tumekuandalia, tunaweka humo ndani, tunaandika jina lako hapo, tunatenga madhabahuni kwa Bwana. Yaani nakwambia, I wish ungeweza kuja kusali Jumapili moja hapa kanisani. Yaani Mungu anavyoshuka kila tunapokuja hapa nyumbani mwa Bwana, utachanganyikiwa.
Jesus.
Utachanganyikiwa. Ngoja nimruhusu mama, kuna vitu vinamkoroga koroga hapo. Nimruhusu mama aseme na wewe, lakini pia nataka aanze kwanza na habari ya Hana kumtoa mtoto wakati Mungu ana shida na Hana ana shida. Nini ilitokea mpaka Bwana akamtendea muujiza Hana? Come on mama.
Pastor amesema wakati Mungu ana shida.
Go ahead mama.
Mungu huwa hana shida, lakini Mungu ana uhitaji. Na uhitaji wa Mungu, Mungu alikuwa anamtafuta priest ambaye ataishi maisha matakatifu.
Come on. Come on.
Biblia inasema kwamba priest aliyekuwa naye wakati ule alikuwa ni Eli.
Come on.
Na Biblia inasema kwamba watoto wa Eli walikuwa wameanza kufanya vitu vibaya nyumbani mwa Mungu.
Come on.
Walikuwa wameanza kutembea na watu kanisani.
Come on.
Walikuwa wameanza kula sadaka.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sadaka zinazoletwa nyumbani mwa Mungu.
Aha.
Kwa hiyo moyo wa Mungu ulikuwa umehuzunika.
Come on.
Na moyo wa Mungu ulikuwa unahitaji kumbadilisha mchungaji, kumbadilisha ambaye alikuwa priest wa wakati ule, ambaye alikuwa Eli.
Aha. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba alimfunga Ana tumbo.
Aha.
Kwa hiyo Ana alipokwenda nyumbani mwa Mungu kumwomba Mungu, alijua lazima aweke kiapo.
Ndio.
Alijua Mungu tunayemfuata ni Mungu wa viapo.
Come on.
The God that we follow is the God of vows.
Hallelujah.
He's a God of covenants.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when you go to God and say, God, my Father, if you do this,
Now, come on.
I will do this.
Come on.
I'm telling you, God will do whatever you ask for him to do for you.
Jesus.
Ana alikuwa na shida ya mtoto,
Jesus. Msaidie, msaidie, endelea.
lakini Mungu alikuwa na shida na priest.
Ha! Glory, glory.
Ana alikuwa na shida na mtoto, lakini Mungu alikuwa na shida na mchungaji.
Sikiliza. Come on.
Ana alikuwa anataka mtoto, lakini Mungu alikuwa anataka priest.
Come on. Sikiliza.
Kwa hiyo kulitakiwa kuwa na exchanging alabashana eabohusha, exchanging ya maneno.
Come on, come on. Aha. Hallelujah. Glory, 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 glory. Come on. Jesus.
Ukinipa hiki na mimi nitakupa hiki.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Bwana aliona kwa sababu mimi nahitaji mtumishi, nimepata tumbo la kumpitisha mtumishi.
Come on. Come on. Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vitu vingapi ambavyo unavitaka
Jesus.
kwa wewe Sacrifice.
Jesus.
Utavipata, lakini na Mungu naye ata gain glory.
Come on, come on, come on.
Kwa sababu kuvipata kwako sio kwamba tu unafurahia.
Come on, come on, come on.
Vinampa Mungu tukufu.
Come on.
Haleluya.
Hallelujah.
Vinamfanyia Mungu kitu.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo mjaribu Mungu leo uone ni kitu gani Mungu atakwenda kutendea.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Na kitu kingine pastor ameongea, hatuna maana kwamba madhabahu yetu tu ndio madhabahu ya Mungu.
No.
Kwa sababu wapo wale ambao watasema kwamba wanajiona sana. Sio kuhusu kujiona.
Uh-uh.
Haleluya.
Uh-uh.
Ni kuhusu wito.
Come on.
Wito ukiwa juu yako sio habari ya kujiona.
Kabisa.
Ninapoomba Mungu anijibu kwa sababu tu ana upendeleo. No, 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 no. Kwa sababu I have a calling. Nimeitwa kwa ajili ya hii kazi.
Jesus.
Haleluya. Kwa maana nyingine, yako makanisa mengi ambayo leo wanaenda kanisani, lakini hiyo madhabahu imemfanyia nini Mungu?
Hallelujah. Come on.
Watu wa Mungu, Mungu hadanganyiki.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Kama ulianza kanisa kwa hila, mambo hayataenda.
Come on. Hayawezi kwenda.
Kama ulianza kanisa la Mungu kwa kuwasengenya wengine, mambo hayataenda. Kama ulianza huduma kwa kuua huduma za wengine, mambo hayawezi kwenda.
Hayawezi kwenda.
Na watumishi wa hivyo wako wengi.
Jesus.
Watumishi wa hivyo wako wengi.
Jesus.
Mungu anakaa mahali patakatifu.
Hallelujah.
Mungu anakaa sehemu ambayo watu wanamheshimu. Kwa hiyo kama wewe mtu wa Mungu, kuna sehemu ambayo una uhakika Mungu yupo, sio lazima utoe sadaka yako hapa kwetu.
Hallelujah. Come on. Come on.
Nenda ka find sehemu ambayo Mungu amekuita, mtolee Mungu sadaka ili Mungu akutendee.
Come on. Come on. Glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ikiwa umeguswa kuileta sadaka hapa kanisani kwetu, tunamshukuru Mungu.
Come on. Glory to Jesus.
Kwa hiyo hatusemi kama makanisa yote sio makanisa ya kweli, kwa sababu hiyo itakuwa dhambi mbele za Mungu.
Glory to God. Kabisa kabisa.
Wapo wale ambao wametutangulia wazee wetu, haleluya, na wenyewe wanamtumikia Mungu wa kweli, then wakapass the anointing upon our lives, na sisi tunamtumikia Mungu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukiwa kuna sehemu unakwenda kumwabudu Mungu na unamwabudu Mungu wa kweli na unajua kama watu mahali hapo wako serious na Mungu, nenda akatoe sadaka yako mahali pale.
Jesus.
Lakini ukiwa umeguswa kwamba utoe sadaka yako mahali hapa, tutamshukuru Mungu. Lakini mtolee Bwana uweze kuona matendo ya makuu ambayo Mungu atakutendea.
Jesus.
Mungu awabariki sana.
Glory to God. Kwa hiyo tumalize,
Hallelujah.
tukutie moyo, tumalize.
Hallelujah.
Tunataka kumaliza kwa kusema hivi kwamba Mungu wako hajabadilika. Haijalishi una dhambi kiasi gani, haijalishi umemkosea Mungu kiasi gani, haijalishi unaishi mahali gani. Inawezekana kuna wengine wenu unaishi mahali ambapo labda ni kwenye dhambi ya namna yoyote ile. Pamoja na hayo, usiogope kumtolea Mungu sadaka ukidhani kwamba Bwana hataipokea sadaka yako eti kwa sababu umekaa mahali kuna dhambi.
Katika jina la Yesu.
Mungu anaangalia moyo wako. Kama moyo wako unataka kumtolea Mungu, kama moyo wako unataka kubadilika, kama moyo wako unataka kuexperience mkono wa Mungu, Bwana anaipokea sadaka yako na Bwana atakujibu sawa sawa na kuhitaji kwako, maana ni Mungu asiyebadilika.
Katika jina la Yesu. Kubadilika.
Amejaa rehema na wema, amejaa huruma, amejaa huruma. Sio Mungu anayetembea kututeta, sio Mungu anayetembea kutuaibisha. Ni mpaka tunapofika mahali fulani hatusikii, ndipo akitaka kutugeuza, ndipo Bwana anaanza kufanya vitu vyake na kutia moyo kwa jina la Yesu.
Akitaka kutugeuza.
Usiogope kumletea Bwana sadaka yako, usiogope kumletea Bwana sadaka yako. Jua ya kwamba Mungu wako anakupenda. Leta sadaka yako, tuma sadaka yako mahali hapa.
Hallelujah. Na muujiza wa kwanza maishani mwako ni kumpa Yesu maisha yako.
Ndiyo, amen.
Bwana asifiwe sana. Pastor naongea kuhusu hata kama unajijua unaishi katika maisha ambayo sio yenyewe, mtolee Mungu sadaka. Ni kitu cha muhimu kwa sababu sadaka yako inaweza kukuponya wewe mwenyewe maisha yako.
Kabisa
Lakini kitu cha kwanza, muujiza wa kwanza maishani mwako ni kumpa Mungu maisha yako.
kabisa.
Ni kumpa Yesu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna connection kati ya your relationship and your offering, your relationship and your sacrificial giving.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
So give your life to Christ. Usientertain sana kuishi maisha unayoishi, kwa sababu we can't prostitute God.
Come on.
Hatuwezi kumdanganya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua duniani tuna jinsi ambayo tunaweza kuwadanganya wanadamu.
Kuna wamama ambao wamepata ujauzito na wanaume wengine wakawasingizia waume zao ndio wamewapa.
Jesus.
Kumbe alichepuka kidogo.
Mungu tusaidie.
Kwa hiyo DNA ndio inaeleza kama yule mtoto ni wa nani.
Come on, come on, come on, come on.
Mungu naye tukimpokea kuna DNA anatuweka.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunapotembea na Mungu tusimdanganye. Haleluya. Pale ambapo unaona unashindwa kutembea na Mungu, utakapotoa hii sadaka andika.
Glory to Jesus.
Kwa sababu ni wewe na Mungu ndio mnajua.
Kabisa.
Andika, Baba, nimeshindwa kuacha hii dhambi. Baba, hiki kinanisumbua. Nataka kukiacha lakini nashindwa kukiacha.
Rudia tena.
Mungu, unapokuwa unaandika sadaka yako, andika kwamba kwenye ndani ya sadaka kama kuna dhambi inakusumbua, andika, Baba, na hii dhambi inanisumbua, nisaidie.
Unaongea maneno makubwa sana. Jesus. Ndio.
Baba, kuna hii kitu kinanishinda, nisaidie.
Ndio.
Kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu.
Ndio.
Anayepaswa kujua siri zetu ni Mungu. Kama tutamwambia siri zetu, tutamwambia nani?
Ndio.
Wengine mna waume hamwezi kuambia wanaume siri zenu.
Ndio.
Wengine mna wake hamwezi kuambia wake siri zenu.
Ndio.
Wengine mna watoto hamwezi kwa hiyo siri zetu lazima Mungu ndio afanye nini? Atusaidie.
Ndio.
Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka, andika pale, Baba nisaidie na hiki.
Ndio.
Na sisi tulioko hapa hatutasema kwa sababu atakayesoma ni mimi na Pastor Donis.
Ndio. Na Bwana alituonya.
Mtuamini. Bwana ameshatukemea, hatuwezi kusema vitu.
Bwana alituonya.
Kwa hiyo andika ukiwa na ujasiri ya kwamba hakuna atakaye kukondemn. Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Mungu awabariki sana.
Jesus.
Tunawapenda sana.
Glory to Jesus.
Tunatamani na tunajua mko kwenye screen, tunatamani tungeingia nyumbani mwenu tuongee na nyie sura kwa sura.
Kabisa.
Lakini haiwezekani. Inabidi tukae hapa tuongee na nyie.
Kabisa. Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Sikiliza. Bwana ametupa neema. Ametupa neema ya kumtumikia. Na ni kwa neema tu tunamtumikia Mungu. Sio kwamba kuna kitu maalum tumemfanyia Mungu.
Kweli kabisa. Tulisema ndio Bwana alipotuhitaji.
Tulimwambia Bwana asante. Tukamwambia ndio. Na Bwana anatutumia leo. Na kutia moyo, ungana pamoja na sisi. Tufuate, follow us on Facebook. Follow us on Facebook, tufuate Facebook. Na kama umeingia bado hujaweza kushare Facebook, tunaomba ushare Facebook. Share this, share with friends. Watu wapate kulisikia hili neno. Jamani, Bwana ametutendea miujiza mpaka tunashangaa.
Kweli kabisa.
Tunashangaa sana.
Kweli kabisa.
Isingekuwa ni mkono wa Bwana.
Kweli kabisa.
Na viko vitu tumefichwa hatuvijui. Kuna maadui wako wanacheza mchezo wa siri.
Jesus!
Wanacheza mchezo wa siri.
Hey.
Wanaanza kufanya vitu kwa siri. Tena wengine wanaanza kutuchukia, hata sisi hatujui. Hatujui, anaanza tu kutuchukia, kutuchukia, kutuchukia. Nakwambia.
Bwana anakoroga uji wa moto.
Nakwambia.
Yela boho shanda.
Nakwambia unachokifanya unakoroga uji wa moto wewe mwenyewe.
Hey. Wa moto. Biblia inasema kwamba shimo na chimbia mwingine, wewe mwenyewe bufu utadumbukizwa.
Na Mungu aishie.
Hey.
Kama ninasema uongo leo, basi simjui Mungu vizuri.
Hii kazi sisi tumeitwa, hatujajiita.
Tumeitwa kumtumikia Mungu Columbus.
Tumeitwa kumtumikia Mungu Columbus.
Tumeitwa kujenga kazi ya Mungu mahali hapa.
Hatukuamka tu asubuhi tukasema tunaenda Columbus. He called us to he established here. He established us here. So we will do the work of God according to the plan of God, according to the map of God.
Si
Hallelujah. We will not fear no evil, we will not fear nobody. We will say whatever God wants us to say, because when we say it, He will do what we say it, because He established us here. We will not go nowhere.
sikiliza nikwambie.
Glory to God.
Hatuna muda kugombana na watu.
Warabo shande bashuku.
Hatuna muda kutafuta nani adui yetu. Hiyo ni kazi Mungu anatufanyia.
Kabisa.
Sasa nikianza kazi ya kutafuta maadui zangu ni nani, maana yake nimechukua kazi ya Mungu. Biblia inasema nini?
Kweli kabisa.
Anasema vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana.
Ni vya Bwana.
Sihitaji. Kuna mahali adui atafanya kosa, Bwana ataniambia ndio hiyo sasa.
Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, Bwana alipoambia, alipo let them go, akawaacha waende.
My goodness. Come on.
Wakafika sehemu wakakutana na bahari ya Shamu.
Jesus.
Walipokutana na bahari ya Shamu, walipofika pale wakachanganyikiwa kidogo kwamba what are we going to do?
Come on.
Kwa sababu mbele kuna maji alafu nyuma kuna adui.
So,
Lakini Biblia inasema Moses akainua fimbo, haleluya, ya bohoshanda.
Jesus.
Akainua
Glory, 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 glory.
Boshanda, ili wale walioitwa, wale waliopewa promise waweze kupita.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamefika katikati yale maji,
Jesus.
wakawaona Wamisri nao wanakuja, maadui.
Jesus.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Bwana akawaambia, hawa maadui mnaowaona leo, alabashanda, hamtawaona tena.
Jesus. Jesus.
Kwa nini nampenda Mungu? Walikuwa hawezi kufigure out the mind of God.
Haha.
Waisraeli wenyewe hawakuweza kufigure out the mind of God.
Kwa jina la Yesu.
Kitu kinachoniogopesha kwamba the water, bahari ambayo wana wa Israeli waliokolewa nayo, wale maadui walifikiri mzaha, walifikiri yale maji ni shaloshalo.
Haha. Glory, glory.
Unajua tunavyomtumikia hivi Mungu, watu wanafikiri kumtumikia Mungu ni mchezo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo walipopita wale wa Israeli, wale wa Misri wakaona, "Ah, si wana wa Israeli wamepita, sisi tunaweza kupita."
Haha.
Walipofika katikati sasa, Bwana akawaambia, hebu angalieni nyuma, wale hamtawaona tena. Yale maji ambayo Bwana kwa wengine alikuwa marahisi, kwao hayakuwa marahisi. Unapomuona mtumishi wa Mungu anamtumikia Mungu, usidhanie maji aliyoyaogelea ni marahisi.
Ni rahisi. Haha.
Ingia wewe sasa, ingia, afanya mchezo.
Lolo baba.
The same water mwingine aliogelea wewe na kuua.
Bendabo koria baba. Kwa jina la Yesu Kristo.
What a mighty God we serve. Tumuogope Mungu. Muogope Mungu, ya rabashanda, muogope. Ni wa kuogopewa.
Ma archaeologists
Jesus.
wakawa wanazungumza to water down the same incidents. Wanasema kwamba waliweza kuvuka kwa sababu maji yenyewe yalikuwa mafupi, yalikuwa tu mafupi hapa.
Yalikuwa madogo mpaka hapa. Waliloa kidogo tu.
Wanaeleza, wanasema kwamba the reason why they did not drown is because the water were just by the knee. Yule mtu akasema, my goodness, kama maji yalikuwa kwenye knee na bado Bwana akawa drown maadui,
Kwa sababu kama ni mafupi, kwa nini hayo maji yamewaunguza, yamewaua wengine?
manake Mungu hahitaji maji mengi kumfyeka adui yako.
Jesus!
Mungu hahitaji maji mengi kumfyeka adui yako.
Mama. Jesus, Jesus.
Wewe omba, that's it.
Anahitaji little water.
Omba, mtolee Mungu sadaka.
Come on now.
Omba, mtolee Mungu sadaka.
Come on, Pastor.
Usigombane na adui zako. Hata usitafute kujua nani anakuchukia.
Jesus. Ndio.
Usitafute kujua nani anatafuta kukufanyia ubaya.
Ndio.
Usifanye hivyo. Wanaweza wakajifanya wanamjua Mungu. Ngoja wasema wasubiri ngoma ifike mahali, mdundo ufike mahali penyewe, ndio watajua ya kwamba touch not my anointed.
Anakoroga uji. Anakoroga uji. My anointed.
Usimguse mtumishi wake.
And not harm my prophets.
Watu wengine hata kwa kiburi wanasema kwani yeye anajiona ni mtumishi peke yake, hata sisi ni watumishi bwana. Sawa. Kwa nakutia moyo usiogope.
Hallelujah. Jesus.
Mungu wako atakupigania. Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Glory to God.
Tunakwenda kukuombea.
Glory to Jesus.
Tunakwenda kukuombea. Usiache kututafuta kwa ajili ya kutuma mahitaji yako.
Ayabohos. Mandelebeleba.
Usiache kututafuta kwa ajili ya kutuma sadaka yako.
Shabandelebos.
Kama unatuma sadaka yako, kumbuka anwani iko hapo kwenye comments.
Oriandelebabas. Katika jina la Yesu.
Anwani kwenye comments.
Katika jina la Yesu.
Anwani kwenye comments. Na pia nitaposti anwani kwenye posti zangu za kesho.
Mwamba usiotikisika. Katika jina la Yesu. Sante Bwana.
Posti za kesho utaona nimeandika anwani ya kanisa.
Sante Mwokozi. Sante Mwamba.
Utaiona anwani na namba ya simu.
Haleluya.
Usiache, usiogope, Bwana atakwenda kukutendea muujiza.
Sante Mwokozi. Pokea sifa na utukufu.
Ngoja niseme hili kwa ajili ya mtu mmoja au watu wawili. Kuna mtu hapa anatusikiliza,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
una uchungu kwa sababu ndugu zako, yani ndugu wa upande wa ukweni kwako, wamekufanyia mambo mabaya kwa muda mrefu.
Haleluya.
Hauna mahali pa kulilia kwa sababu mama yako alikufa, baba yako alikufa, ndugu zako wako mbali. Kwa hiyo huna pa kulalamika, una uchungu umejaa. Bwana anasema hii ni kwa ajili yako sasa. Tuma maombi yako kwetu hapa.
Jesus.
Tuma sadaka yako, utauona mkono wa Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Utauona mkono wa Bwana.
Asante Bwana.
Bwana atakutengenezea njia mahali ambapo huoni njia.
Jesus. Hallelujah.
Atakutoa katika huo uchungu kwa jina la Yesu Kristo.
Glory to God. Hallelujah.
Tunakwenda kuomba, na kama uko pamoja nasi, tunaomba ushirikiane pamoja na sisi tunapoomba maombi haya katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Tunakwenda kuomba kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Inua watu wako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Inua watu wako sasa katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu kazi za shetani katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jehova Mungu mwenye nguvu, Jehova Mungu mwenye uweza, Jehova Mungu usiyebadilika, katika jina la Yesu tunawaombea watoto wako Bwana walioisikia sauti hii leo, katika jina la Yesu Kristo.
Nagusa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Gusa watu wako Bwana, ponya watu wako Bwana, takasa watu wako Bwana, uisha watu wako Bwana, simamisha watu wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kila anayekwenda kutii, kila anayekwenda kutii Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, waguse Bwana, wakumbuke shida zao, kumbuka mahitaji yao wanapojiandaa kutuma mahitaji yao mahali hapa. Jehova, angalia mioyo yao, anza kujenga Baba, anza kutengeneza njia, anza kunyosha mambo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu, kazi zako zimeshindwa katika jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakupenda Mungu wetu mwema. Sante Jehova,
Tembea, tembea tukuone Bwana, tembea katika jina la Yesu, tembea katika jina la Yesu.
sante Jehova. Haleluya.
Ponya watu wako Bwana, wafungue katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wenye mahitaji mbalimbali Bwana, ukaguse mahitaji yao.
Yes God, yes God, yes God, kwa jina la Yesu, kwa jina Yes Lord.
Wenye mahitaji yanayotaka uponyaji katika jina la Yesu. Wale wanaotaka uwaguse watoto wao Bwana katika jina la Yesu. Wale ambao wanataka uwaguse ndoa zao katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah,
Wale ambao wanataka uguse kazi zao Bwana, gusa kazi zao Bwana, wabariki makazini katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Yes Lord,
Watakase wanaotaka utakaso Bwana, wale wanaotaka vipaji mbalimbali katika jina la Yesu, wale wanaopenda kutumiwa na wewe katika jina la Yesu, wale ambao wamelogwa katika jina la Yesu, magonjwa katika jina la Yesu, uchawi katika jina la Yesu, nguvu za giza kwa jina la Yesu tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
yes God, yes Lord, yes God, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, tembea tukuone, tembea Jehova katika jina la Yesu.
Tembea Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Umesema tukuite na utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua katika jina la Yesu Kristo.
Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus.
Tembea, tembea kwa watu wako, gusa watu wako kwa jina la Yesu, wape matumaini tena kwa jina la Yesu, wafungue Bwana katika jina la Yesu.
Hallelujah. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Gusa sadaka zao Bwana, gusa mioyo yao Bwana, uwatendee yaliyo makuu katika jina la Yesu, waweze kukuona Bwana, waweze kukuona Bwana.
Asante Jehova,
Tunaenda kinyume na maroho ya vifo katika jina la Yesu.
asante Jehova, kwa jina la Yesu tunapinga roho ya vifo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Tunakwenda kinyume na maroho ya vifo katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na roho ya vifo katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na roho ya uovu katika jina la Yesu. Tunawaombea watoto wetu katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na roho chafu za kurepu watoto kwa jina la Yesu, za kuwalawiti watoto kwa jina la Yesu, za kuwaloga watoto kwa jina la Yesu, za confuse watoto kwa jina, tunakemea katika jina la Yesu. Baba, watamie watoto wetu Baba, wafunike watoto wetu Baba, walinde mashuleni Baba, walinde katika jina la Yesu.
Yes God, yes God, yes God, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tukauone mkono wako Bwana, tumia watoto wetu pia Bwana katika jina la Yesu. Yale yanayokusudia shetani ukayaharibu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lo mama mama manabokoyase.
Yale yanayokusudia shetani ukayaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote.
Levosula mandabo. In the name of Jesus. Glory to your name, Lord. Hallelujah.
Haleluya, katika jina la Yesu.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Haleluya, pokea sifa na utukufu Bwana, unastahili.
Yes, God. Thank you. Thank you, Jesus.
Haleluya, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, unastahili Mtakatifu katika jina la Yesu.
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Yes, God.
Na wale ambao hawana pa kwenda, rabashanda, wako wale ambao hawana popote pa kwenda, wale ambao hawana option isipokuwa wewe Mungu.
Yes, Lord. Yes, God. Yes, God.
Wewe Mungu ni option yao katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uwe kwao mwamba, uwe kwao kimbilio, uwe kwao ngome, uwe kwao msaada, uwe rafiki wa karibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba tuone mkono wako Bwana, wape ushuhuda katika jina la Yesu, wape kushuhudia katika jina la Yesu, matendo makuu, matendo makuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mwema. Asante Mungu mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mtakatifu. Thank you Jesus. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa kujiunga nasi leo. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena next Thursday. Kama huja share on Facebook, we ask you that you share on Facebook and invite a friend to come and watch this. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Muwe na jioni njema. Tutakaa kidogo hapa, hatutaondoka haraka, tutakaa kidogo hapa, tutakaa kidogo hapa, lakini Mungu awabariki sana ninyi ambao mnahitaji kuondoka. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Oh, wewe mtakatifu.
Mandala Baba Bayas.
Ola
Abayandere boriandarabasa.
Glory to Jesus.
Maboria kanderebosa.
Glory to Jesus.
Katika jina la Yesu tunakupenda Bwana, tunaliabudu jina lako Jehova, kwa maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwema kama wewe Bwana, hakuna anayetupenda kama wewe, hakuna anayetujali kama wewe Bwana.
Glory to Jesus. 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 Glory to Jesus.
Tembea katika jina la Yesu, gusa watu wako Bwana, ponya watu wako Bwana, wape watu wako solution za maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Malo. Hallelujah.
Tembea Bwana katika jina la Yesu, tembea maishani mwetu Bwana, tembea katika fahamu zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Yes, God. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Gusa mahitaji ya wazazi juu ya ada za watoto katika jina la Yesu, ada za shule katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Bala baba baba daboko.
Baba, fungua milango watoto waweze kwenda shule katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Zula mandala boya. Inina mashuka la baba baba baba.
Kawaguse yatima, ukawaguse wajane katika jina la Yesu.
Zelo manda bayo shulabo. Kelia mandala baba badabo.
Provide for their needs, my God, katika jina la Yesu tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 We bless you, we bless you.
Tembea, tembea tukuone Bwana, tembea katika jina la Yesu.
We bless you, we bless you, God. In the name of Jesus. We bless you, God of mercy.
Asante Bwana, asante Mwokozi, pokea sifa na utukufu
Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu kwa ajili ya watoto wa watu wako hawa Bwana. Tumeshuhudia wiki hii watoto wanajiua. Mungu mwema, kwa jina la Yesu Kristo tunapinga roho ya watoto kujiua katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tunapinga roho ya watoto kujiua kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu,
Tunapinga roho ya wanawake kujiua kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu,
Tunapinga roho ya kina baba kujiua kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakufunika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, frustration kwa jina la Yesu, oppression kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunakuharibu, kwa jina la Yesu tunakuvunja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maombi haya yakuguse, maombi haya yakuguse, maombi haya yakulinde. In the name of Jesus, we come against a suicide spirit, self-suicide spirit in the name of Jesus. Committing suicide in the name of Jesus. We come against that spirit in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Depression, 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 depression. The spirit of depression, the spirit of depression. We come against you in the name of Jesus. We come against you in the name of Jesus. Spirit of depression in the name of Jesus. We destroy you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haleluya, katika jina la Yesu, mwamba usiotikisika, kimbilio letu na uzima wetu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tembea na watu wako Bwana, tembea na watu wako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you, Lord God. Glory to Jesus. Hallelujah, glory.
Unastahili Bwana, unastahili Mwokozi.
We bless you, God. We bless you, Lord God. Bless you, Lord God. Thank you, Jesus. Sante Bwana Yesu. Sante Mungu wetu. Tunakupenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Tunaomba ushare on Facebook, waambie watu habari hii waweze kubarikiwa. Asante sana, muwe na jioni njema. Bye bye. Hold on a minute. Just wait.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Miguuni pako nakuinamia Bwana, heshima na utukufu Baba nakupa Yesu.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yes, God. Glory to Jesus.
Nakuinamia, heshima na utukufu Baba nakupa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus.
Nikuinue, nimekuja nikupende, miguuni pako nakupenda.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu Wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah.
Baba, kuna mwingine tena mwenye enzi na utukufu kama wewe, Shalom Baba, Mungu wa wajane Baba, weza yote kwa mayatima, nani wengine kama wewe? Nakupenda, sina mwingine kando yako, ninakushukuru Baba na kuinamia wewe unastahili. Oh. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Fariji kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Duniani, mbinguni na chini Baba. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Amina, amina, oh, amina milele. Amina, oh, amina milele. Amina, amina, oh, nasema amina milele. Amina, oh, amina milele. Amina, amina, oh, amina milele.
Hallelujah, hallelujah.
Amina, amina milele. Amina, amina, oh, amina milele.
Hallelujah.
Amina, milele. Amina, amina, amina milele. Tunasema amina milele. Jehovah Shalom,
Glory, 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 glory.
amina milele.
Hallelujah, hallelujah.
Amina milele.
Mungu awabariki sana.
Haleluya. Mungu awabariki sana watu wa Mungu.
Asanteni na muwe na jioni njema.
Amen.
Bye bye.